Zipokea pia moja kwa moja kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ya TV47, YouTube, Facebook na pia X. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu mtazamaji. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mtihani wa kitaifa wa sekondari wa KCSE hivi ukiendelea kwa siku tatu nchini. Wanafunzi wawili katika shule ya upili ya Membley eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu wamepatikana na simu katika chumba cha mtihani. Ripota wetu Anastasia Mukabi na taarifa kamili.
Watahiniwa hawa wamefanya mtihani wa kemia na Kiingereza leo, huku watahiniwa wawili katika shule ya upili ya Membley mjini Ruiru wakipatikana na simu wakati wa mtihani.
One incident ambayo imepatikana huko Membley High School. Kuna wanafunzi wawili wamepatikana na simu, na hiyo ni irregularity ya mitihani.
Aidha, afisa wa uchunguzi wa makosa ya jinai Jeremiah Ndumbai amethibitisha kisa hiki na kuhakikisha kwa umma kuwa hakuna udanganyifu ulioendelea, lakini wanaendelea kufanya uchunguzi zaidi kuhusu tukio hilo.
Let me be very clear, the exam has not leaked. The student also did not access the content of the phone, which is we are now analyzing. The investigation will continue, and of course, National Examination Council have the right, they will take action also.
Haya yakijiri katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu, watahiniwa wawili ambao walijifungua mtihani huu ulipoanza wanaendelea kufanya mtihani huu.
Nilikuja huku jana usiku nikajifungua asubuhi yake, nikaletewa mtihani nikafanya huku na bado naendelea.
Kwa upande mwingine, Mary ambaye pia alijifungua Ijumaa wiki jana katika hospitali hii ameelezea kwa kina changamoto anazozipitia, kwani amelazimika kwenda zaidi ya kilomita 20 kila siku ili kufanya mtihani wake katika shule ya kutwa ya Muthengera.
Mapema na nateremka huko kwa DC ndo niwagojee tuende na wao juu sina means ingine ya kuenda shule. Hadi huko shule napitia challenges nyingi kama kukalia form na nimeshonwa na kuumwa na maziwa juu sinyonyeshi.
Mamake akizungumza kwa uchungu, Jane Wambui ameirai Wizara ya Elimu kumruhusu mwanawe kufanya mtihani wake hospitalini, kwani anagharamika zaidi na mwanawe bado hajapona baada ya kujifungua.
Ningeomba tu munisaidie huyu mtoto afanyie mtihani hapa General Nyahururu amalize ili asiteseke sana.
Anastasia Mukabi, Runinga ya 47.